Naitwa Yakub Adow, ndio mbunge wa Bura. Waziri, nakukaribisha Tana River. Najua sio mgeni Tana River. Imefika wakati wa mwisho mpaka maneno yote imepotea. Lakini nataka kuambia waziri, umeambiwa wewe ndio waziri wa kwanza kuwapatia fursa OCS, Chief, Assistant Chief anakuja kuongea mbele yako. Bila kukosea heshima zile ofisi ambazo nimezitaja. Na pia hiyo ukisifiwa hivyo, pia kuna challenge ya kwamba umeset the bar very high. Mimi nilikuwa nataka kuongelea mambo machache kabisa. Ya kwanza, mimi kama mwakilishi wa Bura constituency, Bwana Waziri, najua tumeongea na wewe, tumeongea na rais kuhusu sub county moja ambaye inaitwa Madogo sub county. Tukiwa pamoja na rais amekupigia simu tukaongea na wewe ndugu yangu, na hiyo sub county ndio yule ACC amekuja kutaja hapa 80 kilometer squared ambayo umesema wewe mwenyewe utaangalia namna ya kuongeza. Na nadhani hii ilikuwa ni proposal kutoka kwa sisi viongozi kwa waziri aliyekuwa Waziri Kindiki, tukaongea na yeye. Request yangu ya kwanza ni kwamba tumeambiwa na Madam Principal Pass ametuambia kwamba last year Tana River imeweza kupata gazettement ya new administrative units. Tumepata sub county mbili, tukapata division na locations mingi. Lakini kwa bahati mbaya, Bwana Waziri, tuko na constituency karibu tatu peke yake. Sio nne, we only have three constituencies. Tuko na Bura, tuko na Galole na tuko na Garsen. Na madam hapo amesema ya kwamba tumepata new administrative unit, 2 sub counties, 5 division, 9 location, 22 sub locations. Nataka kuarifu waziri ya kwamba hakuna hata sub location moja ambayo tumepata sisi kama watu wa Bura constituency. Hizi ambazo zote zimetajwa ni ya Galole na Garsen. Tunataka mandugu wetu waendelee na tunawafurahikia. Lakini mimi kama mwakilishi wa Bura constituency naomba priority ya kwanza ikianza na sub county na locations ambazo tumepropose na iko katika ofisi yako tuweze kusaidika tafadhali ndugu yangu. Na najua nikitoka hapa nitakusumbua kwa hiyo maneno. Ya pili ni mambo ya magari. Nadhani tumeambiwa saa hizi tuko na, ningependa waziri pata attention yako vizuri kabisa ndugu yangu. Kuna mambo yamerudiwa hapa ambayo ni mambo ya magari. Tukaambiwa sub county mbili kati ya zile tano tuko nazo, DCC wawili hawana magari. Moja ni ya Bangale sub county na moja ni ya Galadefu sub county. Waziri, ningependa kabla utoke hapa ungetupatia upige sauti, kwa sababu hapa wewe hapana mtu mdogo na najua wewe ni mchapakazi. Hiyo magari mawili ya DCCs waweze kupata tafadhali. Ile constituency ambayo ina represent ya Bura, waziri, Bura constituency iko na 13,000 square kilometers. It's more than even Rwanda. 13,000. It's the fifth largest constituency in Kenya. 13,000 square kilometers. Na mtu wa Balambala huko chini ambaye MCA ametaja, polisi hata hana gari. So issue ya kwanza nimesema ni sub county ya Madogo. Issue ya pili nimesema ni magari, ikianza na gari ya DCC wa Bangale na DCC wa Galadefu sub county. Ya tatu ya waziri ni mambo na promotions venye wakubwa hapa wamesema. Leo nataka kutoa ushuhuda, nimesample. Niko na officers wako hapa ndugu yangu. Nashangaa mimi nilikuwa wapi wakati huo. Niko na officer ambaye ako hapa Hola GK Prison. Namba yake inaanza na 1993. Nilikuwa nursery wakati huo. Mimi ambaye niko mbunge nilikuwa nursery. Huyo ako koplo saa hizi, ako na mawe moja peke yake. Koplo 1993. Hiyo ni miaka mingapi? 1993. 30 years. 30 years good service amepeana nchi. Niko na GK hapa Hola Prison. Niko na mmoja wa AP ambaye ni 1994. Na kwa sababu nachunga time, Niko na details zao zote hapa ndugu yangu. So ile vitu ambayo imefanyika kusema ule ukweli sio haki. Na hii ndio serikali ambayo tunajua ni yetu, tunajivunia, ambayo inaangalia wale ambao walikuwa ni watu wa chini. Kwa sababu ya muda, mimi tu ningekuwa na tunakukaribisha zaidi. Ile ya mwisho nataka kuomba ni mambo ya NPR. Unajua ile maajabu tunashangaa. Ndugu yangu, kuna polling station yangu moja inaitwa Basahargesa. Last week Kitui County imeadvertise post ya assistant chief last week. Na ni polling station ambayo imenipigia kura 500. Na haijaanza kunipigia mimi for the last 22, 25 years they have been voting there. Kitui County is claiming ownership. We have had discussions with them. We want your voice on this. We don't want the matter to escalate iende kwingine. Garissa wanatusukuma upande ya Mororo. Kitui inatusukuma upande hii. Ndugu yangu, I wanted you to organize even meeting between us and Kitui and Garissa. Tuweze kuongea kama viongozi tumalize hii maneno. Kwa sababu ya kuangalia muda, waziri, ningependa kuachia hapo, lakini niko na mengi. Kuna police stations ya Cheridende, police station ya Bura ambayo wameongelea hapa OCS, zote hata gari moja hakuna. Ya Bangale hata gari moja hakuna. Kwanza upande wa magari, we are hiyo constituency yangu mambo iko zero kabisa. Na mambo ya structure nimeweza kusukuma pia upande ya housing department waweze kutusaidia mambo ya infrastructure upande ya askari. Nataka pia utusaidie tafadhali, ili Mungu aweze kutuwezesha. Na hao maaskari ambao wako hapa, mimi nataka kusema sisi kama wabunge, kabla hatujapata mshahara yetu, ile yao kidogo iweze kuingia kabla yetu kabisa. Wacha yetu ichelewe. Asante sana.
Haya, nataka kumkaribisha ndugu yangu Wario kutoka Garsen. Nimeambiwa hapa dakika 2-3.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, yangu ni machache. Kwanza, new sub counties ambaye tumepewa na rais yetu. Tunashukuru rais. Huko pande ya Garseni ni half of Tana River, 16,000 square kilometers. Rais ametupatia sub county mbili. Sasa mfano hii recruitment ya prison Bura inafanyika sehemu mbili, Galole sehemu mbili. Ndugu yangu Masengeli, ngoja kidogo. Sasa tunataka recruitment ya prison ile sub county rais ametupatia, recruitment ifanyike Tarasa na Kokane sub counties. Mheshimiwa Waziri, leo umeona ofisi ya county commissioner. Mimi huko Garsen machifu yangu yote nimewajengea ofisi isipokuwa machifu wanne ambayo tunawajengea. Sasa ofisi ya county commissioner ni museum, lakini Tarasa sub county nenda uangalie, ilikuwa ifunguliwe na rais, inashinda ofisi ya county commissioner. Mpaka leo haijafunguliwa. Kwa nini? Kama mnasema shida ni ofisi. Rais amesema Tarasa sub county ilijengwa, iko complete, self contained tena. Sasa ufungue hata kama ni lini, utupatie date uje ufungue hiyo, manake wale watu wamekuwa marginalized. Tunashukuru rais alipoenda Kone. Kone ni kilomita 170, I mean 67 kutoka Garsen. Rais alipoenda huko ameshangaa, ametupatia ofisi ya kitambulisho, ametupatia sub county. Maofisi ziko Kone Police Post ambaye tumeijenga. Kone Police Post inashinda hata police station ya Garsen mpaka saa hii ni post, sio station. Kwa hivyo tunataka ifanywe station na tupewe gari hapo. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua Tana River wakati wewe ulipigwa vita ikatumwa ndege hapa na Rais Uhuru. Mnajua ule seneta wako huyo Golich. Tana River ilisimama na wewe, hiyo ndege ilirudi patupu. Sasa kazi anza na Tana River, haki tupate. Mambo ya security roads. Security roads iko chini yako. Nime happen to be in the Transport Committee 12 Parliament. Security road, chagua moja moja, Garseni moja, Galole moja, Bura moja, utufanyie security road, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, mambo ya boundary ishaongelewa. Kuna abduction ilifanyika. Mzee wetu Abdullahi Ahmed Mohamed kutoka huko Ngumu kwangu Garsen, mzee ya 60, miaka 65. Kuna mauaji ya KWS. Huyu mzee nilileta statement tarehe 16 Disemba 2024. Mpaka saa hii ministry yako haijatupatia majibu. Mambo ya mzee Jarso kuuawa, tunashukuru DCI walijaribu, lakini Mheshimiwa Saidi, songa kidogo, mimi nawakilisha constituency kubwa karibu na bahari. Mheshimiwa Waziri, mpaka saa hii wale officers hawajawekwa ndani. Kwa hivyo jaribu kuweka ndani, na mzee Abdullahi Ahmed vile MCA ya Wajir amerudi nyumbani, yeye pia arudi nyumbani kwa watoto wake. Kitu wa mwisho, Mheshimiwa Waziri, kuna maofisa hapa wamekuwa, tunashukuru Masengeli ameondoka, alijaribu kufanya usawa kidogo wakati alikuwa acting IG. Tunataka maofficers wamenipatia majina hapa, wala siwajui ni locals. Walisema Waziri zawadi leo atatoa awapandishe madaraka. Wako hapa wao kwa sababu naongea kwa niaba yao. So Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Sisi tuko loyal, lakini tunasema leo vile ulikuja ni siku ya machifu. Sisi waongozi tumekuja. Kuna kitu haiongelewi, wanaogopa sura yako, sisi tunaongea. Kwa hivyo tunataka sub county yetu ya Tarasa na Kokane, toa directives iongezwe katika ile recruitment centers, prison recruitment ifanyike na haki ya wale watu ipatikane, na ofisi pia utupatie date ile utakuja kufungua ya Tarasa sub county ambayo imejengwa ofisi ya kisasa. ACC wote tushawajengea maofisi katika hiyo new sub counties. Mheshimiwa DC wangu alikuwa hata ana nyumba, anakaa lodging. Ile sub county yangu ya zamani ni tumewajengea nyumba ya kisasa. So sisi tunataka security kuwe mzuri. Mambo ya NPR umesema 200 na kitu kwa ajili ya marginalization mambo ya sub counties. Mimi Garsen constituency ambayo it is the largest constituency, 16,000 square kilometers, niko kwa Boni Enclave, tunapewa nafasi 50. Mheshimiwa Saidi, Mheshimiwa Yakubu anapata 100 na kila mtu. Sasa hiyo ni haki gani? So hiyo Tarasa pia na Kokane tupewe hizo NPR ili usawa ipatikane. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Sasa nataka kumwalika woman rep wetu wa Tana River aje azungumze mambo mawili matatu. Nimeambiwa dakika ni 2 ama ni 3.
Asante Mheshimiwa. Waziri, machiefs wetu, security team, wazee, assalamu alaikum. Waziri, tungependa kukukaribisha. Mheshimiwa Ali Ashaka, rudi ukae. Waziri, karibu Tana River. Mheshimiwa amesema atanipa dakika 2, lakini japo yale ambayo nataka kuongea yameongelewa yote, nataka niongee kwa sababu hata ukiangalia representation ya wamama hapa, namba yetu iko chini sana. Mimi nataka kuanza na security roads. Zile najua wenzangu wame mention, lakini nataka kuanza na security roads. Hawa machiefs wako ambao umewaita hapa leo hawatarudi, kwa sababu wengi wao kule ambako wametoka ni mahali mvua hata ikileta drop moja hawawezi fikia. So na nafikiri leo mtafanya facilitation mzuri, kwa sababu wengi wao watalala kwa hii town. Na inaweza kuwa wasitoke hapa for another 2-3 days kama hii mvua itaendelea. So we really ask and beg you, zile security roads ambao wewe uko na power ya kutupatia, tupatie, especially tuko na mahali inaitwa Waldena. Waldena is 200 kilometers from where we are. Na ukitoka juu ya hii lami haina barabara. Na katikati kuna kitu inaitwa ziwa ya Galole inapita. Na ikipita hawa wamekosa kabisa connection between wao na Hola. Kwa hivyo please consider that.
Asante. Ya pili, nataka kuemphasize on sub-counties. Sub-counties zile ambazo ziko gazetted ni 7. Katika hii issue ya recruitment tumewekewa 5, lakini kabla haujatoka hapa nataka utuguarantee hawa machiefs na wazee wetu warudi wakiwa na furaha ya kuwa zile sub-counties mbili ambazo zimekuwa gazetted, ambao ni ya Kone na ni ya Tarasa, pia itakuwa part of your recruitment. Tukienda kwa sub county ya Galedetu, Galedetu ilifunguliwa early 2022. Jamii ilifanya bidii, ikafanya fundraising wenyewe hawa wa jamii wakajenga maofisi. As we speak, tuko na Ministry ya Education iko Hola. Tuko na DCC na tumeshukuru tulipopata DCC mpya, at least ameenda, lakini anakaa kwa ofisi ya chief. Hatuna police post, hatuna ID, hatuna birth. Mtu anatoka all the way 110, 120 kilometers from Galedetu ambao ni sub county, anakuja kutafuta ID. The reason wanakuja hapa pia, yes, rais amesema tukue na ID. Na najua watu wa ID, na mimi nataka kumshukuru sana Wanjau. Whenever you go to his office, he is very professional na ako willing kutusaidia. Lakini kama hawana facilitation, ni sisi leaders every time tunataka kufuelia wao wahakikishe wameenda ground. So empower watu wa ID, empower watu wa birth certificates, lakini kwa zile sub county ambazo ziko na ofisi hatutaki kuwaona Hola. Tunataka leo utoe directives wale watu ambao wako katika sub county ya Galedetu waende waripoti. Issue ya boundary. Bwana Waziri, hatutaki tuongelee hapa issue ya boundary. Issue ya boundary ni very intense. Tuko na issue mbili ya mambo ya boundary na land. Ya kwanza, tuko na internal problem hapa. Internal problem hatutaki kukueleza hapa kwa sababu tunataka sisi leaders tukae na wewe. Ndio kama ni kuvutana pia tusivutane mbele yao wananchi. Ya pili ni issue ya boundary between Kitui, Garissa na other counties. Nakumbuka wakati tulikuwa na floods, ulikuja Tana River lakini ulienda na leaders wa Garissa, na nikakupigia simu usiku nikakwambia, waziri, usiende kwa sababu huko sita ni Garissa, huko ni Tana River. Ukaniambia hapana, Mheshimiwa Duale amekwambia ni Tana River. MCA wa hiyo area ambao ni Mororo ako hapa. Hiyo siku leaders wa Tana River hawakuwa represented. Ikikuja na mambo ya relief ni wao wanahesabu the other side, yet polling station karibu 10 ni zetu ziko huko. Kwa hivyo tunataka tukae tukueleze so that you understand, kwa sababu tukikwambia hapa juu juu hautaelewa. Mambo ya chiefs. Najua kuna chief ni kama kidogo sisi politicians pia ametushtaki, lakini we really love them, we support them. Ile kitu tunataka kusema hivi, ukiambia hawa machief leo wote wasimame, wote ni wanaume, wamama hawako. Number one, nataka kurequest moja, that is 0 point something percent. Nataka kurequest utupatie extra chance ya wamama kuandikwa chief. Number two, waziri, nataka leo hapa utuambie hawa chiefs ambao wako na degree tayari ni wangapi, tukupatie list na wapromotiwe. Hatutaki mambo ya kungoja. Ya tatu, grade ya machiefs, sisi huku ni marginalized. Watu wetu masomo saa hii ndio inawafikia. Grade zetu kidogo ziko chini. Kwa hivyo tafadhali pia hiyo pahali ya grades angalia kidogo utupunguzie. Mambo ya mimi leo ni siku yangu bwana. I'm representing the whole county, tulia. Mambo ya KWS, najua si wizara yako, but these are also uniformed officers. KWS kuna vile wanadharau leadership ya Tana River. The reason case yao hawajafanya, maybe wako na issue na area MP. However, we are here to represent our people. Sisi watu wa Tana River ni watu very polite, ni watu wa respectful. Sisi hatuui wanyama. Kama sisi hatuui wanyama, hawafai kuua binadamu wetu. Kwa hivyo wale watu wetu ambao wameuawa Kone, Ambao DG amekataa kutuona sisi wote. Kama amekataa kuona MP, mimi personally amekataa kuniona na amekataa kusikiza matakwa yetu. Tunataka siku ile tunakuja kuonana na wewe, which leo utatupatia date na yeye akuwe hapo, tujue ni kwa nini anaua watu wetu.
Sasa mwisho mwisho, hawa jamaa wanasumbua sana wasema.
Shauri zao. Ya pili na ya, si ya mwisho lakini ya pili. Nataka kusema hivi. Tana River hatuna ranks katika security team. Polisi hawana rank. Ukienda hata ukiangalia hata kwa public service na hata even security, unapata watu wetu ambao wanapata rank ni wachache sana. Hiyo pia unataka utupatie specific number, sisi tutafute watu wetu wa kupromote. And that utasema ni affirmative action ya marginalized counties. The other thing ni logistics ya hii security team. We have a very good security team here. Tuko na county commissioner wetu, tuko na DCCs, tuna DCI officer, NIS. Hawa watu wanafanya kazi nzuri. Lakini kama hawana means of transport, hakuna vile wanatusaidia. Kwa hivyo zile police stations ambao umekuwa requested, tafadhali tusaidie nayo. Zile magari ambao umekuwa requested utusaidie nayo, na wakati unapeana hizo magari uongeze na ambulance. Najua niko na mengi ya kusema, lakini kwa sababu hapa nagongwa gongwa sana, nimesema karibu Tana River.
Waziri, mimi sitaki kukuchukua muda wako, muda umeenda, na mimi nataka kuzungumza machache. Jambo la kwanza ni kukushukuru kwa mara ya kwanza, wacha kuona hata kusikia. Waziri anakuja anamuuliza sub chief shida yake. Tangu uhuru ipatikane Kenya hii haijapatikana, hata kuona hata kusikia sijasikia. Kwa hivyo sisi tunakushukuru sana. Inaonekana Mwenyezi Mungu amekuleta katika hii docket, unataka kutumalizia matatizo yetu kabisa. Na mimi nataka kukupatia matatizo mawili, wacha haya yote yaliyozungumzwa hapa. Nataka kukupatia matatizo mawili ya Tana River, na ukiyafanya 80% ya problem ya Tana River umeimaliza. Na mimi naomba unisikize. Jambo la kwanza, hawa watu wote wa Tana River wanaheshimu sana mambo ya security. Katika Tana River kuna stations nyingi ambazo kuwa ni za ma GSU, wengine administration police na hali kadhalika. Lakini hakuna watu wa Tana River walienda pengine kusumbua watu wa security, kwa sababu tunajua security kazi yao ni nini, wanatulinda sisi. Nataka kukueleza mambo ya mpaka ya huu mpaka wa Garissa, na mimi nakuomba tafadhali unisikize vizuri. Ukiondoka hapa ujue ukisolve hiyo problem na nyingine ambayo kwa nitazungumza, utakuwa umetumalizia matatizo yetu. Mpaka wa Garissa na sisi uko, si mambo ya kutafuta sheria. Sheria iko inasema ni 3 miles from the river, na iko in 1992 ilibadilishwa sheria ikatolewa Garissa peke yake, Garissa town in 1992 ndio sheria ikabadilishwa ikatoa Garissa town peke yake, lakini the other places mpaka umekuwa maintained 3 miles, 3 miles north, 3 miles south. Na hapa umeambiwa kuna locations na sub locations ambazo kwa zimekuwa formed za northeastern katika Tana River County. Juzi mimi nataka kukuambia na nitataka kutaja kwa sababu hii nimeambia ni open forum. Kuna mradi mmoja umeanzishwa hapa kwangu. Tumeambiwa hiyo ni uwanja, sijui wa uwanja wa unaitwa nini? Wa Nurdin Haji. Alikuja hapa akaanzisha, tukaona matrakta yameteremka yameingia Tana River, barabara zinapasuliwa. Mimi watu wangu wakaniuliza, nikaambia sijui. Nikamuuliza governor wangu, nikamwambia hawa watu wewe ndio umewaleta, amesema yeye hajui. Nikauliza leaders wote, hatujui sote Tana River. Lakini watu wakiuliza wanaambiwa hii ni mradi wa serikali. Watu walikuja kwangu wakaniuliza, ile tumeambiwa ni mradi ya serikali, Wewe tumekuchagua uko serikali gani? Ikiwa wewe hujui kuna uwanja wa ndege hapa unatengezwa na Nurdin Haji, yeye uko serikali gani na wewe uko serikali gani? Sisi tunajua sheria iko wazi. Kama serikali wanataka ardhi, sheria iko. Lazima kuwe na public participation. Watu waambiwe serikali wanataka hii ardhi kufanya ABCD. Halafu kuwe na compensation. Haiwezekani mradi uanzwe, governor hajui, mimi MP sijui, watu wote hawajui na huna ruhusa kuuliza. Ukienda pale unaambiwa ati kuna special force. Huna ruhusa kuuliza pale kwa sababu kuna special force. Unanifahamu mheshimiwa? Na mimi wamekataza watu kuingia pale, anaendelea na huo mradi, lakini mimi nimerecruit MPs wote 44 MPs from the coast. Tunaenda kwa hiyo project, tuende tukaangalie kama hiyo special force vile watakavyotufanya tutaona siku hiyo. Na pengine utakuja kuitwa huko kwa sababu wewe ndio in charge ya hiyo docket, utaitwa huko parliament. Lazima tujue wanafanya nini huko. Kwa hivyo huo mpaka tafadhali unajulikana. Ni maili 3, itengezwe, ulete surveyors waonyeshwe watu. It has happened in other counties, hii ifanyike. Ya pili, tafadhali ile internal ambayo kwa imeambiwa hapa. Hawa ukiwa utawaleta, President juzi alikuja hapa akatupatia NPR 200 peke yake, haitoshi. Kama una sehemu hii, sisi tuko na shida pia ya huku na huku, lakini kama tutapewa enough NPR hutasikia shida katika Tana River. Tafadhali, na zile bunduki za rashasha, si bunduki ambayo ni ya miti, zile za rashasha. Ya mwisho, juzi president alikuja hapa nikamuomba, nilienda State House nikamuomba mambo ya sub county inaitwa Wenje. Na juzi alipokuja akaitangaza hapa Wenje sub county. Mimi nakuomba tafadhali hiyo sub county iwekwe katika vitabu vyenu. Tumefanya public participation na tukaleta makaratasi yote huko ili itangazwe, halafu iwe operationalized. Hiyo ndio yangu ya mwisho. Asante sana waziri. Pole pole pole. Sasa wacha niite senator aje azungumze mambo mawili matatu, halafu amuite governor wa Tana River. Asante. Asante. Akuite.
Yangu yatakuwa machache, waziri. And waziri, because it's my time, naomba unisikize. Your Excellency, nitakuita. Your Excellency, nitakuita. Lakini waziri, I only have a few things. Number one, mining. Mining rights ya Tana River. Tana River is very rich. Tana River hapa tuko na gypsum. Tana River tuko na cobalt, hii ambayo inatumiwa kwa mambo ya masimu. Tana River tuko na coltan, His Excellency hapa ananisaidia. Tana River tuko na titanium. Waziri, we are asking you only one thing. Tunataka public participation before any licenses are issued katika hii Tana River County. Public participation. Wananchi wetu hapa Chardende, gypsum imekuwa mined miaka yote na hatujapata mafanikio yoyote. Sasa hii tunaambiwa wanataka kuanzisha titanium, wanataka kuanzisha coltan, wanataka kuanzisha cobalt. Governor hapa nimemuuliza kama wamepata cess ama levies yoyote, hakuna kitu tunapata. So we want you to use your authority as a minister. Waambie hawa chiefs and assistant chiefs, hawa wakubwa ACCs na DCCs ya kwamba na county commissioner, there should be no mining of any minerals in Tana River before public participation is done. Na ile share yetu tujue iko wapi. Hiyo ni moja, nimemaliza. Ya pili, waziri, Tana River, that's the second one.
Waziri, tuko na NGOs nyingi. Waziri, you are the one who licenses these NGOs. Waziri, NGOs za Tana River haziandiki watu wetu, ukweli urongo? Watu wetu hawaandikwi makazi kabisa. We want you to make a regulation. Hata project ya magari mzee ananiambia wanapeana nje. We want you to make a regulation ya kwamba 30% ya wale employees wakija hapa Tana River wakuwe ni watu wa Tana River. Ya tatu, waziri, tumeongea kuhusu mambo ya resources hapa. Hii prison yetu hii ni ndogo sana. Na hii prison, it has become a museum. It was a 1960 thing. We are asking na tunakuomba, na hiyo ni ministry iko kwako, tutengenezee a brand new prison hii Tana River County, ile ya pale ikuwe ni museum. Tuliambiwa hata Oginga Odinga mtoto wake Raila walifungwa pale. So we want it to remain as a museum, but we want a proper investment Tana River ya prison services. Watu wetu waandikwe na we want hizo supplies, biashara, watu hawa watu wetu nao wafate biashara. Finally, Waziri, as I sit, I want to emphasize what my MP has said. My MP has said recruitment ya prison officers. Tumekosa kuandikwa Tarasaa sub-county na Kokane sub-county. This disadvantages Tana River County, Tana Delta sub-county, na hiyo sub-county ya Tana Delta ndiyo iko na watu wengi zaidi katika hii Tana River. Imagine waziri, the other two areas wamepewa, Galole wamepewa recruitment center mbili, Bura wamepewa recruitment center mbili, lakini Garseni ambayo ndiyo iko na watu wengi, Tana Delta tumepewa recruitment center moja. Yet we have three sub-counties ambazo zimekuwa announced. So Tarasaa sub-county, Kokane sub-county, tunaomba, as I emphasize what my MP has said, tunaomba utupatie recruitment center kwa ajili ya hii mambo ya prison. Kwa hayo mengi machache, asante wananchi, karibu Your Excellency Governor.
Mheshimiwa Waziri na wageni wote ambao mmekuja, yangu kwanza ninachukua nafasi hii kumtambua former Senator Juma Wario Abalafa na nimwalike aweze kusema jambo. 1 minute, amri ya waziri. Kama mimi ningekupa another one but sina mamlaka.
Asante sana waziri, karibu sana. Mimi sitaongea leo, ni siku ya watu wengi. Mimi yangu ni kukukaribisha, karibu sana hapa. Tumetoka na wewe mbali, kwa hivyo ukija hapa feel uko nyumbani. Waziri mmoja peke yake, mambo mengi sitaongea. Sisi wakati tunasafiri kwenda Nairobi, tunatembea hivi kwenda Garissa ndio twende Nairobi. Waziri, kwa kutengeneza maslahi na dunia ikae mzuri kabisa ya Tana River, ili hii Tana River ifunguliwe, kwa sababu hii Tana River imefungwa. Na hii Tana River, Rais William Samoei Ruto anapenda sana hii Tana River. Kwa sababu yeye anapenda hii Tana River, ametutangazia barabara hii ya kutoka hapa Wayu. Maslahi yetu itakuwa iko sawa, na mimi sitawachosha. Na saa hiyo Gale Dertu itakuwa ni lami inapita katikati. Wale watu wanaishi wanafanya kazi Gale Dertu wamekatalia hapa Laza. Hiyo barabara ikifunguliwa wataenda Gale Dertu. Asante, karibu sana.
Nichukue hii fursa pia nimwalike former governor Mheshimiwa Ambassador Hussein Tunea Dado aweze pia kusema. Sisi tukupe dakika mbili au moja? Apewe one, waziri amesema ni moja.
Bismillahirrahmanirrahim. Waziri Murkomen na viongozi wote walioko hapa, all protocols observed. Yangu atakuwa ni machache sana, mawili tu. Kitu ya kwanza waziri, mimi nitazungumzia wanyonge.
Nataka kwa sababu ya unemployment, there are so many youth wamejiemploy kupitia boda boda. Police wawe a bit sensitive. Hii arbitrary arrest na kuweka boda boda kwa station unakosesha mtu riziki yake. Kitu ya pili, waziri, najua zamani kulikuwa na flying squad which did a lot of good work. Somehow ikawa disbanded in the other government. Naomba tafadhali na suggest tuwe na a new kind of flying squad, Special Crimes Prevention Unit, wawe na Subaru at least one in every county, kwa sababu mtu kama DCI ako na askari watano, watatu wanaweza kuwa kotini, mmoja ako leave, so hata crime ikitokea by the time wakifuata hawatapata. Ya mwisho ama ya tatu, nataka kuadvise hawa ndugu zangu, the administrators, police and all public servants. As a veteran, nyinyi you are very lucky. I have never seen this. I have served the government for nearly 40 years. For a whole cabinet secretary to come and sit with assistant chiefs, chiefs, police, kila mtu atoe maoni yake vile anataka. But I want to remind you something as a veteran. Siku ile wewe umekubali barua ya appointment, either as a chief, assistant chief, as a DO, ACC ama county commissioner, you stop or you cease having personal opinion on official public policy. You cannot second guess. Serikali imesema hii, wewe pia usikae sokoni useme hata mimi nimesikia hiyo kitu sijui ni nini. Ama rais anaingiliwa, wewe chief pia unasaidia. Unajua wakitoka hapo wanasema hii maneno ni kweli, hata chief tulikuwa naye. So mzigo utakuja kubeba wewe. So wewe huna maoni ya kibinafsi kuhusu official matters kutoka siku ile umeajiriwa. Bahati kama hii haitokei, tafadhali mfuate hiyo. Ya mwisho, police officers ni watu wanafanya kazi kubwa sana, kazi ya ajabu. Mara nyingi tunalaumu polisi. Umefikiria wakati maiti inaonekana pahali, ita polisi. Hata wakati shetani amekutwa mahali hajulikani imetoka wapi, ita polisi. Kwani yeye si binadamu? They do a lot of sacrifices, ni watoto wetu, work closely with them. Kama unajua mtu suspicious, report to them. Mambo ya zamani ya polisi kuharass watu kwa kuleta ripoti hakuna. Nikimalizia, tunakushukuru sana waziri. Not everybody can do what you did. You opened yourself up, na God will bless you for that. And we in Tana River would wish to have you back again. Na hasa tufungue ile Tarasa sub county where me and Mungatana come from. It's in our ward. Na tafadhali na Bwana Speaker uje utufungulie hiyo, manake the area MP amejenga ofisi, ukitufungulia hiyo basi tutakuwa na milestone. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mpigieni waziri wetu makofi kwa ile kazi amefanya. Asante sana. Bwana Governor, I am not the former governor. I am the first governor aliyebikiri kaunti hii. Si mimi ndio wa kwanza nilibikiri? Haya, asante.
Sawa, sawa, we agree. We will agree. Mheshimiwa Waziri, nakubaliana na wasemaji wote kwa yale maoni wametoa, na mimi nataka kuongeza machache. Kwanza nianze na ya mwisho ambayo imesemwa hapa kuhusu Hola Prison. Mheshimiwa CS, niko na ardhi ambayo nimeitenga tayari ya kujenga hiyo new prison. If you want it even tomorrow, I can go and show you so that we move the prison from here in town, twende tuiweke mahali pazuri na hii ibaki kama heritage site. Ya kwanza, Mheshimiwa Waziri, ukikubali kesho title yako, letter of allotment, I'll start processing it. Number two, nataka kuomba, umesema sana jambo la mpaka. Mimi nina pesa, and if you agree so that we bring to arrest all those issues, we know there is the other issues that we can handle as county government, but mimi nataka kujitoa nikujengee ofisi ya one of the ACCs across. Hapa Mahono it can be very central, hapa tu ng'ambo. Ha? Mimi nitajenga na pesa ya county, tutasaidiana na posta na hao wengine wote.
Na ile posti ya kule Kitere, if possible, tuliongea na Mungatana tukakubaliana ya kwamba ile ya Mnazini, because I had proposed ile ivuke the other side, but tumekubaliana Mungatana ile ibaki, lakini ingine itengezwe kule, a police post kule Kitere, to bring to us halt all these other funny stories tunasikia hapa, kwa sababu ile inafanyika, mheshimiwa, ni ujeuri, ni kiburi cha watu wa Garissa. Siku hizi hauwezi kuwa hujui kuestimate distance. Ati wewe huwezi kujua what 3 kilometer is and 500 meters. Hapa tu Masabubu wamejenga ofisi ya sub county 500 meters from the river. If that is what we call 3 miles. Ati kuna makosa watu hawezi elewa mpaka. Ukitumia hata mguu, you can sit here and estimate this is 100, this is 200, this is 300. Sasa ile ni kiburi. Kile naomba mimi mambo mawili. Aidha ile ofisi igeuzwe iwe ya Tana River au tukaipige bomu kama nyumba ile ya Mombasa tuiangushe. Tuiangushe kabisa. Kama utatoa amri kwa sababu ni ukora imefanyika, tuite jeshi tena tuwapeleke pale. Tuitimue bomu ikwishe mbali. Mheshimiwa Waziri, hayo maombi yangu naomba unikubalie. Nataka kuongeza jambo lingine muhimu. Na Mheshimiwa Amina Dika alisema kuna mambo yetu ya ndani. Sasa mimi nataka kusema ya ndani. Kwa nini Tana River hii iko na msukosuko? Mheshimiwa, wewe ukiwa hauko, haujakuwa waziri, ulikuwa senator. Tulienda sote kama viongozi pale OP. Matiang'i alikuwa, na hiyo ilikuwa amri ya president zamani Mheshimiwa Uhuru. Tukaenda tukaeleza shida zetu zote. Huyo pala alikuwa huyu alikuwa Wangao, akaitwa hapa. Kuna ukora inafanyika ambayo hawa watu hawajakueleza, mimi nakueleza kwa sababu nimesema leo tuseme wazi. Tatizo la vitambulisho, hawa hawana shida ya Wakenya kupewa vitambulisho. Hawana shida. Na tunampongeza rais kwa kusema Mkenya asidhulumike. Hiyo sawa. Lakini hapa Tana River hii kuna mtiririko, sio peke yake ya Wasomali kutoka Wajir na Garissa ambao wanakuja kutugonganisha hapa, lakini kuna mtiririko wa Somali kutoka Somalia. Mheshimiwa, nielewe hapa, unasikia wanapiga makofi. Mtiririko wa Wasomali kutoka Somalia. Na ajabu ni kwamba wakifika Tana River hii, sijaiona mahali pengine, wanatumia ujanja gani hatujui. Wanapewa location hapo hapo. Inakatwa location ya watu wa Tana River, inapewa location mtu ya Somalia. Alafu muda mfupi anapewa chifu. Huyo chifu ndio wewe unamwamrisha, unamwambia aharakishe mambo ya ID. Huyo sasa mwenye anatoka Somalia, wewe sasa unamwamrisha, hujui ya kwamba hapa kuna machifu wa Somalia wako hapa. Huyo sasa ndio anaenda sasa kupanga mipango ya kuandikisha watu wengine wa Somalia. Ndio shida ya hawa wananchi, na huo ndio msukosuko uko Tana River hii. Msukosuko wa ardhi ni hiyo, msukosuko wa usalama ni hiyo, na haisemwi hapa. Maombi yangu, na tulikuwa tumeomba sote kama viongozi, zile location zote ambazo ziko kwa faili ya huyu tulisema zifutiliwe mbali hizo location. Hao machifu bandia wafutiliwe mbali, vitambulisho feki walivyopewa ichunguzwe, vifutiliwe mbali, na wao wapeleke kwa refugee camp, wapeleke kwa refugee camp. Tunaelewa Somalia iko na msukosuko, ni ndugu zetu wale watu wa Somalia, hatutaki sisi wapate shida. Laiti mimi ningekuwa na uwezo ya kwenda kuweka amani kule ningeiweka, lakini tunajua wewe unajaribu, mawaziri wetu wamejaribu, umie sisi tunawapenda, lakini hiyo sio njia Ya kuimport insecurity from Somalia kuileta ta. Mheshimiwa, wewe ndio waziri, futa, kwa sababu sisi viongozi tushakubaliana. Kama unaona kama pengine hujaelewa zaidi swala hili, tuite sisi tena, tuite wazee hapa, tutakuja kukuambia huyu tunamjua si Mkenya. Niseme nisiseme? Waziri, unawasikia hawa? Nisiseme? Ziko kwa file, tutakuletea copy, lakini naambia ukitatua hiyo shida ya Tana River, hizo sub county zote zimekuwa proposed, zimekuwa na utata kwa hii county. 7, 10, 20. Karibu waziri.
Muda nitakuwa mfupi sana wa maneno. Yale mengi ambayo yamesemwa, yale mengi ambayo yamesemwa yanahusiana na either confirming ile mambo tulikuwa tumesema ama kuendeleza, kuemphasize ile maneno tulikuwa tushasema tayari. Kweli nakubali ni kitu ambayo lazima tupambane nayo to make sure that tusipate gangs kwa kaunti yetu, isitoke Nairobi ilete mambo ya gangs kwa hapa chini. And the county commissioner na county police commander, you are under instructions to dismantle that group na wote wapelekwe kotini, na mtu asikuje kusema oh, tumesumbuliwa namna gani, kwa sababu we don't want gangs in our county. Nakubaliana mambo ya counties, nimesikia Mheshimiwa Yakub, nimesikia Mheshimiwa Ali Wario, nimesikia pia Mheshimiwa Iribae, all of them, kila mtu anatetea anataka sub county, lakini nimesikia governor ni kama anapinga, so muende mkubaliane. Viongozi wale wengine wote wanataka sub county, wanataka locations, wanataka sub locations, lakini gavana yenu anasema tufutilie. Itakuwa ni rahisi kufutilia kuliko kupewa, na mimi niko tayari kufutilia. Kama nyinyi ndio hamtaki, mmenisaidia sana. Unajua ile kaunti zingine walikuwa na lilia kwamba tunataka sub county, hata inanisaidia because ulisikia senator anasema na Ali Wario tunataka two stations ya kufanya recruitment. Sisi kwa Nairobi itakuwa rahisi kufanya kwa mahali moja kama ni namna hiyo. Nilifikiria mlikuwa mnataka sub counties mingi na locations ndio services ikuje karibu. Number two is that mambo ya boundaries nimeona ni shida kubwa sana. Nimejua kwamba boundaries is a big problem ya Garissa, ya Kitui na sehemu zingine. As I have promised earlier, boundaries itakuwa priority yetu sisi kuhakikisha kwamba tumesaidiana kwa mambo ya boundaries ndio silete uhasama kwa wananchi. Na mimi niseme namna hii, project yoyote ya serikali inajengwa, haijalishi kama iko Tana River ama iko Garissa, ni project ya serikali yenye tutusaidia. Kama ni shule ni shule, kama ni security sector, security. Hakuna mtu atakaa hapo. Mimi leo nikikuja kujenga hii county headquarters sitakuwa waziri milele, pengine muda yangu kidogo imebaki. So mwingine akikuja bora project iko kwa region hii. So project ya security yenye iko hapa is very important for Tana River and for Garissa, na haihusiani kwa njia yoyote na mambo ya boundaries. Kama ni shule imejengwa, tunaweza peleka watoto kutoka Garissa County ama tupeleke watoto kutoka Tana River, and that facility inasaidia both sides of our county. So I have no doubt, let us separate issues tusichanganye yote, kuleta maendeleo na mambo ya boundaries, two different things. Na hakuna boundary kwa national government. Boundaries hizi ni for the county administration and the local leadership yenye iko hapa, na tumesema tutawasaidia kunyorosha. Kitu nyingine ni kusema also locations yenye na overlap between here na Kitui na here na Garissa, Ni vitu ambayo tutaketi chini kulainisha wakati tunatumia ile ramani yenye iko tayari katika serikali. Nimekubaliana na mambo mengine yote hapo, birth certificate, communities wakuwe considered, police stations, mambo ya fairness kwa mambo ya AFC loans. Nimeambiwa hata rais alisema ipunguzwe. Nitamwongelesha mtu wa AFC ndio watu walipe polepole, wapewe time kulipa. And then tumesema mambo ya MCA. MCA hakuna shida. Hata saa hizi wabunge wanapewa bunduki kama una qualify. So ukiapply kwa to carry a rifle, any Kenyan, even a civilian, bora your life, it has been assessed that your life is in danger, you can be licensed and it's quiet. Haitangazwi kwa sababu it is for your own security. So those ones we will assess every situation as it happens. That's why niliambia chiefs na assistant chiefs, depending on the level of exposure na sehemu yenye uko nayo, when you apply there is a process of assessment, na hiyo idara inafanya hiyo kazi, iko kwa wizara yangu, na nitahakikisha kwamba fairness imefanyika kwa kila moja. And then mmeambiwa wale wanafanya makosa kama ile maneno ya KWS ama raia mwenye amefanya makosa ashikwe na astakiwe. Hiyo ni ukweli, tutafanya kila la liwezekanalo tufanye hivyo. Ile ya KWS kulikuwa na identification parade ilifaa kufanywa, lakini wakapata accident wakienda kwa identification parade, wengine wako hospitali na tulipoteza maofisa wengine. So eventually, but we will follow up mpaka tuhakikishe kwamba justice imefanyika kwa watu ambao waliuawa. Na sio KWS wote, sio ati ni watu wabaya, ni kama tu any idara kwa siasa. Unajua siasa watu wengine wote ni wazuri, lakini kuna moja anaweza leta incitement. Haya, kwa polisi kuna wazuri, lakini kuna moja anaweza leta maneno. So we are all like that. Affirmative action on hiring of police, nakubaliana na hiyo. We will continue applying affirmative action, not just in Tana River alone, but the country as large. Every time tuna hire, tunaangalia tena, tunasema communities gani ndogo ambayo imeachwa, so that we keep updating our data continuously. Tumeomba some police posts, including huko Tarda. We will see what to do. Security roads is no longer in my ministry. We don't have resources for security roads. Lakini I have been making a case that to pay at least identification, even if the budget remains with KeRRA, but sisi to identify roads ambayo ni security, ambayo ni critical. Na nilikuwa Lamu jana, walikuwa wanaomba the same. Nilikuwa Kwale, waliomba the same, na nyinyi mmesema, na najua all the frontier counties watauliza hiyo security roads. So we will work together. Hizi sub counties, vehicles, NPR, tumekubaliana kwamba tutaongeza as we progress. Wacha tulete hii 200 kwanza, then we assess the situation, we can add another 200 as we progress. And as I also streamline, so as NPR ikuwe properly streamlined. Tuko na maneno ya recruitment, tuko na maneno ya operationalization. Wewe Mheshimiwa Ali Wario, tutaweka diary ya date twende tufungue Tarasa, na ni asante kwa sababu umeinvest kwa mambo ya the headquarters and so forth. We'll work together to make sure that that is done. We deal with matters of sake. Wale mmesema kuna watu wamepotea nini, we will do our investigations and support as we can. And then Mheshimiwa Iribae umesema two things, external boundaries and internal boundaries, na tunaweza, ninakubaliana na wewe kwamba we have to work together. Na mmesema kuhusu this security facility, and I'm insisting for both of you, we will separate boundary and the security facility. And we can help you. You are a members of parliament. You have a right to access what we are doing as government. There is no need kuenda kwa nguvu. Tunakuja kukaa chini, pengine tutembelee sisi wote pamoja pale. Bora we follow the protocol ya security so that it does not also expose. We are trying our best. Unajua nyinyi mnaongea kwa both sides of the mouth. Governor anasema hii security kama hatutaki. At the same time anasema wale wakora wanatoka Somalia warudi. So sasa nani atafanya? Si lazima ifanywe na watu ya security. So we must work together. Ya mwisho ni kusema, okay, before ya mwisho, umesema internal, so I have understood your issue of internal. Now also ile sub-counties Rais ali promise, we will do the assessment that needs to be done So that it can be done. I agree with Honorable Mungatana on mining. Mining imetuletea shida and we have agreed that we are going to streamline mambo ya mining and licensing so that security issues and tensions isikuje communities because of mining. And then mambo ya prisons, I'm also going to look at that. In fact, Mheshimiwa ameniambia the facility is already there donated. Ndio prisons will upgrade their standards. Na nilikubaliana na PS wangu wa mambo ya correctional services, because this trip in a kind of conversation, I will come another one where we will visit a number of prisons and then we can agree how we will work on the prisons issues. Thank you very much. And then locations and then all that, boundaries using blah, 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 right to use government. So, kwa hivyo, niwacha niseme hivi, Mheshimiwa Governor, sikubaliani na wewe vile umeongea mambo ya security. Hawa ni chiefs wetu. Kwanza, why sikubaliani na wewe is because wewe ni mtu uliserve kwa jeshi yetu. Yeah? Governors wengine wote wanaweza ongea recklessly, but we cannot allow you to speak recklessly because you are a security person. And once umeserve kwa security, you are always a security person. Na wewe mheshimiwa, unajua umewahi shikwa mara moja. Sitaki wewe ushikwe tena. Kwa sababu unaletea jeshi yetu jina mbaya. Wewe ndio tunakukonsult when it comes to matters of security. In fact, tuko na sheria tunapitisha inaitwa Veterans Law. Veterans Law itakuwa inahakikisha ya kwamba kila mtu aliserve kwa police, kwa army, kwa nini, hawezi retire. Siku yenye amesha retire, hata chiefs, mtu ameserve kama ngao, ukiretire bado tutakuenlist kwa service sasa in retirement pole pole, because you are a disciplined person. Lakini vile umeongea hapa umeniangusha. Lakini kwa sababu wananchi ni wengi, wananchi wengi hapa, sitaki kukuaibisha mbele yao. Nitakupeleka kando huko Nairobi, alafu tuseme vile jinsi ya kusema. Kwa mfano, huwezi simama mbele ya machiefs na useme some of the chiefs hapa ni bandia, ama useme kuna chief hapa anatoka Somalia. Huyo wa Somalia ako wapi? Eh? Eh? Ya, kwa sababu unajua unaweza fikiria umesema tu hiyo kitu hapa kama vichekesho, lakini by the time habari inafika Kenya mzima huko, we unafanya kama jokes. But this is about, it's not just the reputation of the chiefs in the country, it's also the reputation of our country. So I want to say here, without fear of contradiction, that we don't have a chief who is not a Kenyan, and we don't have locations that are being manned by people who come from another country. But what I agree with the governor is that as we move forward, every processes yenye tunafanya lazima tuhakikishe ya kwamba tunafuata sheria, na any person mwenye anapata cheti kwa Kenya yetu lazima apate kama amekuwa tayari imejulikana kwamba anatoka hiyo community na hiyo location. Ya pili, hata kama kuna boundary issue kati ya Tana River na Garissa, haimaanishi kwamba kuna ubaya ama vita kati ya wakaazi wa Tana River na wa Garissa. Hawa ni watu moja. Tayari we are already a marginalized communities. We cannot marginalize ourselves further by propagating more fights among ourselves. There is a standard that is required for all of us. Na unajua wewe ni Mkristo kama mimi. Unajua kuna Biblia inasema kwamba we have to measure our words because the tongue is a very dangerous tool. Inaweza choma a whole community. So sisi wote twende polepole. Kama wewe ni disciplined officer kama governor,